Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange wa Kimambi, Diva The Boss, na mme wake ambaye ni Sheikh Abdulrazak. Sasa moja ya posti ambayo ameiposti Mange Kimambi, alienda kwenye ukurasa wa Diva akascreenshot picha ambayo aliposti Diva kwenye ukurasa wake, ambapo alianza kwa kusema kwamba I'm single lady. Baadhi ya mashabiki wakaandika maoni yao, kama huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mke wa shehe, akaweka emoji za makopakopa. Lakini Diva yeye akaja akamtagi shabiki huyu aliyesema mke wa shehe, akaja akasema kwamba sina mume, mie sio mke wake sasa hivi, usinitajie huyo mtu asante. Yani asimtajie huyo mtu asante. Yani ni kwamba kwa sasa Diva ameachana kabisa na shehe ambaye alikuwa ni mke wake, alikuwa ni mume wake. Sasa Mange Kimambi yeye amekuja katia neno kuhusiana na hiki kinachoendelea kwa Diva. Amekuja na kutusanua na kuandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Alikuja akasema kwamba shoga yangu kapigwa tena na kitu kizito, ila Diva jamani, akaweka emoji za kulia sana. Amepigwa na kitu kizito, ila Diva jamani. Akaendelea kwa kusema kwamba hapo mpeni wiki tu atarudi tena kwa mganga. Hapo mpeni wiki tu atarudi tena kwa mganga. Tatizo Diva anadhani anaweza kubadilisha tabia ya mume wake. Kwamba kitu kinachomsumbua Diva ni kwamba anafikiria anaweza kuibadili tabia ya mume wake. Huwezi badili tabia ya mtu ukubwani, unaambiwa hauwezi kuibadili tabia ya mtu ukubwani. Alafu kibaya mwenyewe anaamini huyu mganga anampenda. Kitu kingine ambacho Diva anaamini ni kwamba shehe anampenda sana Diva. Akaweka emoji za mtu ambaye amefumba macho. Mganga yuko zake na mke wake Fatuma Muzo. Fatuma Muzo mpaka kahama Arusha, kahamia da ili aishi na mme wake. Ila Diva bado anajidanganya mganga hajaoa. Ile nyumba ya Mbweni tuliowafumaga siku zile wamehama, wamepanga kwingine. Naambiwa ile nyumba ya Mbweni walipowafuma shehe na mke wake Fatuma wamehama, wamepanga kwingine. Huu ndio ulikuwa ni ujumbe wa Mange Kimambi baada tu ya Diva kudai ya kwamba yupo single. Anaambiwa tunampa siku wiki atakuwa kasharudi kwa mume wake. Kitu ambacho Diva anafikiria kwamba anapendwa sana, kumbe sio kweli. Maneno ya dada wa taifa kwenda kwa Diva. Huyu hapa kaja kaandika maoni yake kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi akisema kwamba kuna Diva na Zuchu, hawa wawili ni ving'ang'anizi wa dunia. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Kuna Diva na Zuchu, hawa wawili ni ving'ang'anizi wa dunia. Lakini huyu akaja akasema kwamba kuna vitu havikwepeki jamani. Damange, usione mtu anang'ang'ania. Kuna vitu huwezi kuvieleza wala hauwezi kuvikwepa. Usimwone mtu tu anang'ang'ania sehemu, huenda kuna kitu ambacho yeye anakipata kutoka sehemu hiyo. Kwa hiyo usimshangae, mwache. Lakini huyu mwacheni, kifo ndo kitamtenganisha na mganga. Unaambiwa Diva, kifo ndo kitamtenganisha na mganga. Huyu ndo king'ang'anizi wa kwanza hapa duniani. Lakini Damange, Diva hawako hivyo jamani. Diva wa mchongo huyu jamani. Mimi nawafahamu wa Diva ni wazee wa matukio, lakini huyu nashangaa ni Diva gani? Lakini yani mganga kutulia mpaka apate stroke ya kisukari. Naambiwa mganga kutulia mpaka apate stroke ya kisukari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu Diva ukimfuatilia unaweza kupata muhaho, maana haeleweki na ndoa yake.
Lakini huyu naye kama ana kifafa akaweka emoji za kucheka, anazimia na kuzinduka. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila wanawake wa Kitanzania wanapenda ndoa hata kama mume ni majanga. Wanawake wa Kitanzania wanapenda sana ndoa hata kama mume ni majanga, yeye yumo tu, hajali, yani hasogezi mguu. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.